Mzee mtafiti.
Eh, mzee, mzee Mtafiti.
Nasema
Shikamoo.
Shikamoo.
marhaba, mjambo.
Jambo.
Hatujambo.
Nasikia watu wanalalamika kuhusu utendaji kazi wa mama kwamba kawanyima uhuru.
We amewanyima uhuru. Kama ungekuwa amenyima uhuru wewe ungekuwa hapo unanioje. Hutu tu vyombo vyenu sijui tunaita TV online. Sisi tulikuwa tumefungiwa tumerushwa huku kwenye dampo. Tumerudishwa. Kama angekuwa amefungiwa wewe ungesimama hapa kunioji hoji kuniuliza mambo ya kijinga. Kama kuna mambo ya kuniuliza achana na hayo mapambo mimi niende nini?
Mzee. Mzee samahani, kuna kitu cha msingi sana ambacho watu wengi wamekuwa wakikizungumzia na watu mbalimbali wanazidi kutoa maoni yao juu ya utendaji kazi wa mama. Lakini kuna vitu ambavyo vinakuwa vinaonekana. Je, mtazamo wako wewe uko vipi?
Yaani hao watakuwa na matatizo. Huyu rais President Chifu Agaya Mukama Agaya, rais wa wananchi na wanyonge. Huyu binti yangu anachapa kazi, anapiga kazi kweli, kama watu amuoni. Angalia ile meli, wewe huko Mwanza pale, nenda pale Mwanza South, angalia meli inavyofanywa kazi. Inaenda saizi inawaka mataa, inakaribia kuenda hapa kutoka Bukoba kwenda kuzidia Uganda mpaka Kenya, inazunguka Afrika Mashariki na Kati, inachapa kazi ya ilali. Mama huyu anachapa kazi, huyu ni rais huyu Mukama Agaya anapiga kazi kweli kweli. Kingine huyu kama mtaki kujua, nenda pale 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 Mkuyuni pale uangalie kazi inavyofanya pale. Mama wale, ile kazi wanatengeneza ile kitu kinaitwa nini, ile treni ya umeme itakuwa inapita shwa shwa. Kuna vitu vinanyakua, unatoa unaweka naweka naweka huku udongo naweka huku, inachapa kazi inaenda hivi, inakafanya hivi, yuko stable, nafanya kazi. Kuna rais anafanya kazi kama huyo hapa Afrika. Huyu ni jembe la kazi, inapiga kazi hujui. Mnauliza mambo ya kijinga kijinga. Angalia ile bwawa lile bwawa la umeme linavyotengenezwa saizi, limebaki limekaribu kujaza, inaenda, hakuna kitu kilichokwama. Saizi kuna jambo moja amelileta kuhusu wakulima. Wakulima wamewekewa kitu kina kila kijiji kitachimbwa kisima cha kumwagilizia kwa ajili ya kulima mashamba, na kisima hicho watatumiwa wananchi 16, na kila mwananchi atakuwa analima heka 2.5. Sasa wewe unataka yule binti yangu afanyie nini? Anafanya kazi bwana, anafanya kazi bwana.
Mzee, wewe unahisi ni kitu gani ambacho labda kinaweza kikawa kikubwa zaidi ambacho mama anatakiwa kukionyesha ili Watanzania wengi waweze kuamini juu ya utendaji kazi wake?
Sasa aonyeshe nini zaidi ya kufanya hiyo kazi anayoendelea kufanya? Amuone, angalia Mwanza barabara zinavyofanywa na wasaidizi zake wanafanya kazi. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiona mtu anafanya hinya hinya kwa wale wasaidizi wake, chap kidogo, mama akimwambia ameshafanya kitu, ameshatoa kule, ananyakua anaweka huko, anafanya huko, anaweka mtu mwingine, anafanya kazi. Hii ni president bwana, huyu ndo rais, huyu ndo Mukama Agaya, Chifu Agaya anafanya kazi. Mnacho, yani hakuna rais mtakayo kuja kumuona Afrika wa kufanya kazi kama Chifu Agaya. Hivi vitu, kuna vitu amefanya vitu vidogo vidogo. Kwa mfano kuna hapa kuna kuwa na swala hapa Mwanza na hasa Tanzania nzima, kama watu walivyokuwa na kamatwa bodaboda, ulikuwa ukienda kituo cha polisi unakuta bodaboda unahisi wanachimba kaburi, kumbe zimekamatwa kwa sababu zilikuwa zinakaa muda mrefu, wanapigwa faini 30,000, elfu thelathini.
Sawa mzee, mzee unawaambia ni...
Lakini saa hizi subiri nikwambie, saa hizi walikuwa wanapigwa 30,000, saa hizi wanachofanya wanapigwa 10,000. Saa hizi hata mdogo wako akikamatwa, aka akipigwa makosa 6 utayalipia, haiwezi kukaa kafia hapo hapo zikapigwa mnada.
Lakini mzee, unawaambia nini watu ambao wanamfikiria vibaya mama?
Hawa hawana akili hapo. Angalia hapo, nenda Fera, angalia juzi wameonyesha taarifa habari, TBC imeonyesha kule Korea, vichwa viko tayari, tutakuwa tunapita si dakika 0 Dar es Salaam. Ndaenda kunywa kahawa Dar es Salaam mimi, ndaenda kunywa kahawa. Huyu mwanamke anatengeneza nchi wewe. Mimi nimesema hivi, naomba muondoke, mnitake mwache kunisumbua. Naenda pale, naenda kwa ndugu yangu hapo kunywa kahawa, nipate na taarifa habari, maana najua kuna mambo mengi wameshafanya. Hii serikali inapiga makubwa sana sana na mimi.
Huu ni mwendelezo mzuri wa kuendelea kukuletea taarifa kutoka Kadumba TV, na leo tumekutana na mzee mtafiti katika mtaa huu, ameweza kufafanua zaidi juu ya utendaji kazi wa mama. Ulikuwa na mimi Sadati Saidi na mwenzangu
Jamila Gaspar.
kutoka Kadumba TV.